Kulingana na mlinzi wa usiku Charles Ahonya, mshukiwa Ferin Maero ambaye ni muuguzi katika hospitali moja eneo hilo anadaiwa kutekeleza unyama huo. Baadaye alimuita mumewe ambaye ni baba wa watoto waliyekuwa wametengana kuchukua miili ya watoto hao kabla ya jaribio lake la kujitoa uhai kwa kutumia kisu kutibuka.
Waliporudi mzee wake akaniambia nifungue gate, wanataka warudi nje. Nikafungua. Nilipofungua kabla hajaenda akaniambia, akaniuliza kama nimejua chenye kimetendeka kwa nyumba yake. Nikamwambia mimi sijui. Ndio akaniambia hapo kwa nyumba yake tuna maiti. Ndio akasema mara tatu watoto wake ni maiti. Nikasema ni maiti aje? Ndio nikamsisitiza kwamba wacha hata mimi niende nishuhudie, nijue ni maiti aje.
Ni kisa ambacho kimewaacha majirani na wenyeji wa mtaa huo vinywa wazi, wakisema wawili hao wamekuwa na mizozo kila mara.
So walipoingia jioni niliwaacha kama wakiwa wachangamfu ambao hawakuwa na shida yoyote.
Ni kitendo kibaya sana kutoa uhai wa watoto.
Huyu mama ni mteja wetu sana, huwa tunampepanga hapa hata na watoto. Hata mpaka nimestuka sana. Juu ni hiyo kazi nilikuwa nimekuja kubeba Jumapili ya leo.
Mkuu wa polisi Kakamega ya Kati Valerie Obore amethibitisha tukio hilo akisema mshukiwa ambaye yuko hali mahututi hospitalini atashtakiwa kwa kosa la mauaji. Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya Kakamega wakisubiri upasuaji, huku mama yao akipigania maisha katika hospitali hiyo.
Ilipatikana alikuwa amejaribu kujiua, kujikatakata na kisu katika shingo, na tena ilionekana pia alikuwa amekunywa sumu, ndio ilikuwa ina mdhuru wakati alikuwa anagaagaa kwa kitanda.
Caroline Obwamu, Runinga K24, Kakamega.